This is Junior TV Online.
Kile kinachojiri hapa Junior TV Online. Na leo bwana nipo na Gifty la Queen. Na hivi nimesema vizuri?
Hiyo ni juu yako, maana siwe ndio umesema.
Hmm? Na uko ni aje sasa?
Ni Gifty la Queen.
Ah, Gift la Queen. Lugha ngapi kwanza? Hilo jina lina lugha ngapi?
Mbili,
Ipi na ipi?
Kiingereza na French.
Vyote naongea? Tusikie kwanza Kifaransa. Unijibu kwa Kifaransa, mimi sijui Kifaransa lakini hao watasikia. We?
Sasa ni wewe ungeniongelesha pia kwa French,
Mimi nakuuliza kwa Kiswahili.
ndio ingemake, sio ati Kiswahili French ni.
Sasa mimi sijui, waambie basi wanisaidia.
Kwa hiyo achana na yenyewe, maana ujui.
Mimi nataka kuuliza hivi, wewe unijibu kwa Kifaransa lakini industry ya muziki ulianza kuihisi kwa ndani yako tangu mwaka gani?
Ilikuwa ni 2015.
Demi Kenzo. Demi Kenzo hicho sio Kifaransa, si hapo umesema tu.
2015 ndio hiyo hivyo.
Na hamasa ilikuja mwaka gani?
Seze hivi nikaanza.
Ndio ulianza. Ngoma ya kwanza kabisa ambayo ulienda nayo studio na imani kutoka. Kwa hiyo ilikuwa ni ngoma gani?
Ngoma ilitoka.
Okay.
Ngoma ya kwanza ilikuwa inaitwa Afrika, tuliimba ka group, tulikuwa kwenye group.
Ilikuwa inazungumzia vijana tuungane Afrika au ni Afrika tu kwa sababu sisi ni Waafrika tunapenda kusifia amani yetu.
Hapana, ilikuwa nazungumzia mateso ya Afrika.
Tunaweza kuipata wapi ngoma hiyo?
Ngoma hiyo aloiposti saa hii yuko Canada. Sasa sijui chaneli yake inaitwaje.
Aliyepost yupo Canada, ameenda muda mrefu.
Ya, iko na muda.
Okay, tuimbie basi kidogo pale uliposhikilia wewe, pale ulipofanya wafekeche.
Ai. Kweli tumepitia mambo mengi magumu sana, wamoja wabaki vilema, wengine wakatishwa tamaa sababu ya vita baba. Hapo
Okay. Hongera bwana. Kumbe mliimbia Afrika, mmoja anabaki vilema, mwingine wanakatishwa tamaa. Yes, of course. Tuende na kwanza hilo hapo hapo kwenye huo wimbo wako. Swala kukatishwa tamaa. Ni kitu gani ulichokisikia wewe kipindi unaanza industry ya muziki ukasikia kwamba hichi kimenikatisha tamaa?
ni kuambiwa ati siwezi. Nimejipeleka kwenye mziki lakini huwezi kitu yoyote, ni wewe uache tu.
Okay.
Kufatana na hicho, kuna time nyingine niliona kabisa nikasema ati ni kweli, wacha tu niache. Nikawa nimestop kabisa, nilichukua long time sifanyi kazi. Yeah.
Kwenye industry ya muziki ni kitu gani utakuja kufanya au ambacho utamaniji kitokee kwenye maisha yako?
Kwenye hii kazi ya mziki bwana, unaweza ukasema ni kitu fulani. Sawa, ni wewe kusema leo na kesho unakifanya, so sijui.
Okay. Sawa. Oh, Gift, nafikiri wewe ni mpenzi unafuatilia sana muziki hapa nyumbani na wasanii wapo nawafahamu. Naomba kwanza nipate top 3 ya wasanii wako ambao unawasikiliza sana lakini pia unapenda nyimbo zao.
Msanii wangu wa kwanza ni Bob.
Bob Chia.
Yeah. Vitu vyake kweli navielewanga. Yeah. Uko huyo, kuna Chance Classic pia, kuna Bosco Slap pia vitu vyake navielewa.
Hivi Bosco Slap ndio Bosco Tones alikuwa anajiita zamani.
Hapana.
Na kuna mwingine.
Yes.
Okay.
Kuna mwingine hivi bado nimesikia tu baadhi ya nyimbo zake mbili, anaitwa sijui Barboy, pia na yeye anafanya.
Babu. Okay. Kwa wasanii hao kuna nyimbo gani ambayo ulishikilia mwanzo mwisho ya msanii mmoja ulishikilia mwanzo mwisho?
Hapana, ni vipande vipande tu.
Tusikie kwanza mmoja ambao ule unaupendaga sana. Unaweza wewe si mwimbaji?
Sawa, naweza ndio, lakini sasa ni kitu niweke kwa simu alafu nisikilize, labda ndio ni reply. Yeah.
Okay.
Kati ya wasanii uliotaja hapo, ni hela gani huwezi ukalipa kupata collab na wao? Yaani kiwango gani? Wakikuomba kwa mfano milioni 5, unaweza ukatoa kwa ajili upate collab na wao?
Unajua muziki ni pesa, na ukitaka kufanya na mtu ambaye anafanya vizuri, jitolee tu kwa pesa. So pesa yoyote nikiwa niko na yenyewe natoa.
Pesa yoyote.
Nikiwa niko na yenyewe natoa.
Okay. Sawa, tuzungumzie kazi zako za muziki ambazo nafikiri sasa hivi una kazi ambazo zisizopungua 3 au 4 na kuendelea, na project zingine. Najua wasanii nyinyi mnapenda kuweka project store. Ni changamoto gani ambazo ulizopitia kipindi una rekodi hizo nyimbo?
Kipindi na rekodi si changamoto nyingi sana, maana mahali nilienda, changamoto tu ambayo nilipitia ni kupata mahali nitaenda kufanya kazi. Nilipotoka Nairobi kufika hapa ilikuwa ni na changamoto kidogo kupata mahali pa kufanya kazi, lakini nilipoenda pale watu wenyewe tukawa tumeelewana, kazi ikafanyika, so si changamoto kubwa sana. Yeah.
Na kitu gani unategemea kwenye promotion ya muziki wako?
Nategemea tu mambo yaende tu vizuri, maana ukipromote kitu ni upromote na kikubaliwe na watu.
Okay. Labda swali langu utakuwa umelielewa vibaya. I mean, kuna kile kitu ambacho unakitegemea kwamba hichi nikikifanya lazima kazi yangu itaenda mbali. Ni kitu gani wewe ambacho unakitegemea zaidi? Au mtu gani?
Da, unaweza ukafanya kitu sawa, au kufanya mziki na msanii ambaye yupo maarufu, unategemea nikifanya na huyu kweli kazi itaenda na isiende. So kazi yoyote ni ufanye, alafu ukuwe tu na ile bahati. Kufanya kitu ni ukuwe kwanza na bahati ya kile kitu chako kukubaliwa na watu na iende. Hiyo ndio kitu naweza nikasema
Yaani wewe unategemea bahati kwenye swala la promotion.
kabisa. Unaweza ukapromote kweli, unapromote na kazi yako isiende, iko hivyo.
Okay.
Yes.
Sawa. Mara nyingi wasanii wanapokuwa wanatoka, yani wasanii wanapotoka, I mean, wanaanza muziki, wanapenda kuingia kwenye magrupu ili wapate ile fursa ya kuwa promoted na wale ambao wanawasimamia. Kwa nini wewe kufikiria kwanza kujiunga kwenye crew yoyote hapa nyumbani ili sasa baadaye uje uanzishe kazi yako mwenyewe?
Kitambo nilikuwa kwa group kama nilivyosema awali.
Kitambo.
Nilikuwa kwa group, yes. Tulivyokuwa huko kitambo hiyo kwanza nilitamba sana kwenye magrupu hapa Kenya.
Okay.
Lakini sikubahatika kutoka. Ya, nikaona ni kitu ambacho kipo kwa moyo. Acha nipambane sasa peke yangu nione itaendaje. Yes.
Na katika upambanaji wako peke yako, uoni changamoto nyingi zinakuwa ni nyingi tofauti na ulivyokuwa kwenye group?
Kazi yoyote ni lazima changamoto. Na mfanyakazi anavumilia changamoto, so ni kitu tu ya kawaida.
Okay. Kwa nini uliogopa kuingia kwenye magrupu awamu ya pili?
Jamani, group sometimes zinabo. Yes, zinabo.
Okay. Akija msanii sasa hivi ambaye ana sijui nitaita genge, sijui nitaita group, ana hiyo nani yake, kikundi chake hicho niite hivyo, lakini sio cha kuchangisha hela. Sawa. Anakuambia Gift, no. I like the way you are singing. Kiingereza hicho. Napendaga ngisi unaimbanga. Naanza kukuigia kidogo kidogo. Na akakwambia nataka nikusign under lebo yangu. Wewe utakuwa tayari?
Kitu yote ni maelewano. Tukielewana tu, why not?
Maelewano ndio hayo maelewano gani? Kwa mfano aje na bili ya shilingi ngapi?
Si ati bill, maelewano kwanza.
Okay.
Yes.
Sawa. Kupata collab na Gift sasa hivi tuandae bei gani?
Ni pesa ndogo tu. Ukuwe msanii wa kujielewa. Yeah, tutafanya kazi.
Okay. Gift, umefanya kazi na Wiz Gang, umefanya kazi na Chess Classic ya wasanii ambao ni ma legend. Naomba utofautishe ukiachana na rap, swala la studio, mlienda studio wote wawili nafikiri
Chelsea ndo nilikuwa na yeye studio, lakini kitambo nilifanya na Wizgenge, kila mtu alienda kivyake.
kwa mara yake. Okay.
Yeah.
Swala la budget yayo nafikiri zimetoka audio video zote. Ngoma ipi ambayo imekula budget kubwa? Na nani alikuwa na masharti mengi, mambo mengi sana?
Wote hawakukuwa na mambo mengi, mambo yote tu ilikuwa ni hizi, lakini ngoma ambayo ilikula pesa mingi ni ambayo nilifanya na Wiz Gang.
Kwa nini ile pesa nyingi? Ile mliimba vya ajabu ajabu au iliomba mambo mengi?
Ile ilikula pesa mingi kwa sababu tumefanya video official video.
Okay.
Yeah, ndio maana. Yes.
Sawa. Mara nyingi nilizoea kukuona gym. Sasa hivi maisha ya muziki na gym imekaaje?
Kote napambana. Mimi ni mwana mazoezi, sasa nikiacha kwenda pale, si unaona mwili wangu utaharibika.
Tayari sasa ikitokea show alafu kuna nani, kuna event ya gym, wote enda
Vyote na vimudu bwana.
at the same time.
Vyote na vimudu. Lakini hapo inakuja ngumu. Yeah, lakini siwezi nikaacha vyote.
Okay.
Yes. Ni lazima nitajibalance, niangalie, nitimize side zote. Yeah.
Hivi ushawahi kufikiria kumshirikisha mwalimu wako wa gym aingie kwenye tasnia ya muziki kama meneja wako?
Nishawaingi, lakini ni anapendelea gospel sana.
Yeye ni mtu wa Mungu.
Yeah.
It means wewe sio mtu wa Mungu.
Yeyote anayeishi ni mtu wa Mungu, maana Mungu ndiye aliumba mtu.
Okay.
Yeah.
Gift, nafikiri mpaka muziki wako hapo ulipofikia umefanya mangoma hayo, kuna mtu ambaye yupo nyuma ambaye ni sponsor, ambaye anasimamia labda swala la studio, video, kitu kama na hicho. Yeah?
Sina sponsor.
Right?
Sina, najipambania tu mwenyewe.
Au hujataka kuwa naye?
Naweza nikahitaji lakini nisimpate. So bado nafanya kazi mwenyewe, najipambania mwenyewe. Lakini yule ambaye anayeona anaweza kunisaidia, basi hakuna mbaya ni.
Kwamba huna sponsor lakini unahitaji kuwa na sponsor. Masharti gani ambayo anaweza kukutana nayo huyo sponsor ambaye anahitaji kujitolea kukupush?
Mimi si kuangi na vitu mingi. Yaani neno langu kubwa tu inakuanga ni uelewano. Mimi na yeye tuelewane. Full stop.
Okay. Unapokuwa unaona, ngoja niulize hili lakini nimekaa kiuzushi uzushi. Unapokuwa unaona msanii ambaye wewe labda umemzidi, kuanzia kuimba, maybe muonekano, mambo mengine yale kupanga, anapata sponsor lakini wewe bado hauna sponsor. Wewe unajisemea nini moyoni?
Naongeanga tu ipo siku na mimi, maana ni yeye amepata, sawa, na yupo kama mimi, so day yangu na mimi inakaa.
Hapo kwanza tuache unafiki, tuongee vizuri kidogo, maana hata mimi kuna maneno naongeaga, wewe uyaongeaje yale?
Mimi na yeye tuko na utofauti. Yeah. Wewe unaweza ukawa unaongea ya kwako na mimi naongea ya kwangu. Lakini mimi tu nakuanga na kitu ya imani. Nina imani ipo day na mimi day yangu inakaa. Yes.
Sure.
Yeah.
Wewe kusema huyu kwa nini anapata alafu mimi nakosa wakati unamzidi kila kitu.
Unaweza ukajiuliza hivyo kwa sababu ni mwanadamu pia, unajiuliza mbona fulani, jamani. Lakini inafika stage unasema yes, huyu ni amepata na mimi one day yes.
Okay, tuzungumzie sasa biashara unayofanya ili kupata hela ya kuingia studio.
Mimi ni msusi.
Unasuka?
Yeah.
Nataka nikuajiri kwenye saluni yangu.
Asante. Nafanya. Nafanya. Mimi ni msusi.
Yeah. Kwa hiyo swala la kusuka ndio linakupea kipato ambacho unaingia nacho studio mara nyingi.
Yeah, iko hivyo maana kazi yangu sifanyi hapa sana. Yeah. Sifanyi kazi yangu sana hapa Mwanza.
Unafanyia wapi? Kwa hiyo unaendaga Mwanza na unarudi ndio unakuja kwenda kuingia studio.
Yaani nikiwa niko na haja ya kuingia studio, kule tuko na salon, naenda nafanya kazi yangu, pesa yangu naweka kwa mfuko na kuja.
Okay. Kidogo hapo nipo surprise. Kwa nini hujafikiria kusuka hapa?
Hapa kuko na pesa ndogo.
Serious?
Yeah.
Wasichana wapo wanasuka karibia wiki mbili anatoa, wiki mbili anatoa. Wewe unaona kwamba hiyo ni hela haraka haraka?
Hiyo pesa yake ya wiki mbili naipata kwa siku moja.
Ah, Gift. Sasa ikibidi sasa muziki kwamba umekubana, hauna tena ule muda wa kutoka, utaachia kazi ya ususi.
Maana huko nitakuwa nimeshatoboa. Yaani kazi ya mziki ikinibana, ujue hivyo nimejipata huko kwenye mziki.
Umetoboa. Okay?
So hiyo naweza nikaacha. Ni unaweza ukafanya ukipata tenda ile ambayo inakuridhisha, kwa hii tenda acha tunifanye hivyo.
Okay. Kwa sasa hivi ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya na ukafanya kwa usahihi?
Sorry.
Vile vitu ambavyo unaweza ukafanya wewe na ukafanya kwa usahihi kabisa, yaani ukafanya bila kukosea.
Vitu ambavyo naweza nikavifanya.
Kuimba.
Kuimba, kusuka na nini? Hivyo kwanza.
Kuwa bodyguard.
Unanipeleka kwa gym. Pia.
Kuwa bodyguard pia.
Pia nafanya.
Okay. Hivyo vitu vitatu, si ndio?
Yeah.
Tukitoa hivyo vitatu, kitu gani kingine ambacho unaweza kufanya?
Kitu gani? Kuwa mhudumu wa duka.
Okay, sawa. Alafu ikaja hivi. Bosi wa kwanza, sawa? Wapo mabosi watatu. Bosi watatu, wanne, maybe wanne. Bosi wa kwanza amekwambia nakupa kazi ya huduma ya duka, lakini usiwe msusi, usifanye nini? Usiwe bodyguard, maybe usiimbe. Bosi wa pili, uwe bodyguard, usiimbe, usisuke, usiwe mhudumu wa duka. Bosi wa tatu, uwe msusi, sawa? Usiimbe, usiwe bodyguard, usiwe mhudumu wa duka. Na bosi wa nne, uwe mwimbaji, usifanye mengine yote. Wewe unaenda wapi kwa haraka haraka?
Jamani, mimi naimba. Mimi naimba.
Kwamba ukiachana na yote hapo, kipaji kabisa au kitu ambacho kipo moyoni, passion yako ni uimbaji. Ah, basi hongera sana. Umewezea. Unawaambia nini watu ambao wanaweza wakatamani kukusponsor sasa hivi?
Sapota yao mimi naihitaji sana. Ya maana ni kitu ambacho kiko kwa moyo, kufanya kazi ya muziki. Ni kitu ambacho uwanga ninauhitaji sana. Mimi kazi ya sanaa ndio naonanga ni kipaji yangu. Maana nilianza kote, nilianza kwenye mpira, ikawa imenitokea majanga nikaacha, nikaenda kwenye uigizaji pia nikaona huku Sasa hivi ndio nimekuja kusimamia kwenye muziki na ndio naona huku kabisa ndio mahali penyewe. So naweza nikamhitaji sana, maana ni kitu ambacho nataka na pia nataka kinipush. Yes.
Sawa, ukikutana naye alafu akawa na sharti moja ambalo wanawake wanaogopa sana, upo tayari?
Gani?
Kuna sharti moja ambalo limewafilisha wanawake wengi, lakini wanaogopa sana hilo sharti.
Ndio gani?
Unielewa?
Hilo sharti ndio nataka uniambie mimi.
I mean kwamba ukikutana naye alafu anataka kufanya huo mchumba,
Sasa uchumba na kazi wapi na?
ndio sharti lake mimi.
Sasa ukikutana na huyo sidhani hapo kuna kazi, maana itafika stage sawa, ikiwa ana uhitaji kweli unaoleka, na ukioleka kikubwa hapo saa hii hapa kwetu ni bwana, saa hii wewe ni mke wa mtu, so kazi ya muziki stop.
Acha. Oh, okay.
Umepoteza.
Maisha yako binafsi na muziki wako unaweza vipi kubalance vitu?
Maisha yangu na muziki
Yale maisha unayoishi yale, ukiachana na maisha ya kimuziki.
na balance, maana ukiniona tu naweza kuyamudu huku mambo yake pia huku hivyo hivyo, kwa sababu mimi ni mtu ninayejielewa. So muziki na maisha yangu ya kawaida vyote naweza kuvimudu na balance, maana kote sina hitilafu yoyote.
Wazazi vipi wanaongea vipi kuhusiana na kipaji tuseme?
Si unajua wazazi wetu ni lazima tu wawe na pingamizi. Kitambo kabisa yeye ilikuwa ni vita kubwa sana, ila saa hii naona Ndio anaelewa kidogo kidogo, ila si sana.
Okay, basi poa. Kabla tujamalizia malizia, naomba tupate vionjo au kionjo cha ngoma zako hizo.
Jamani, mi sauti yangu inakera.
Ya kwangu inakera zaidi, lakini ipo kwenye mic.
Wewe na mimi kuna utofauti jamani.
Okay.
Yani,
Awacha tu watakuchamba kidogo.
akina nani anichambe?
Hao watakaosikia wanavyoimba.
Sawa, mimi ukinichamba sawa, au ukiniambia ati ni kweli ameimba lakini ule wimbo wake haujakaa, hiyo ndio furaha yangu. Maana ukiniambia ati hajakaa kwenye mahali alikuwa, nitaangalia hapa sijakaa, wacha sasa niingie na hivi ili nikae sasa. Ya iko hivyo.
Okay, twende basi kidogo kidogo, imba tu.
Ni wanataka tu niimbe, kuimba tu.
Imba bwana. Sinataka uimbe.
Poa. Uliniambia mimi na wewe tutadumu, nikakuamini ya kuwa ni mtu muhimu. Mchimba kaburi ya choki, pambana uone mwana ndani, na mwanaume kujifosi, riziki hutoa Maulana. Changamoto bwana, si bado vigina kwenye ndoo, ukipata joleta miogo kisamvu tutakula, usijali wanatupigia kelele, eti tutadumu milele, achana nao wenye vierere. One day yes tutakuwa kawale walomiliki gari, pesa na male, kidogo chako kitakuwa kikubwa, dali dali.
Ujumbe kwako Darlene bwana. Wewe Darlene, kama utakutana na interview hii basi na ujitahidi uje ujibu sasa. Sawa. Naomba neno la mwisho kwa watazamaji wetu, lakini pia neno la mwisho kwa watu wanaokushabikia, lakini pia unaweza kuambia channel zako unazotumia, yaani platform zako zote, yaani address zako kwa platform zote unazotumia ili waweze kukupata, wakufollow ili uweze kupiga hatua zaidi, na wale wanaohitaji maongezi kama masponsor wakupate huko.
Poa, mimi kitu ya kwanza ambayo naweza nikawaambia mashabiki ni wasimchoke, maana ndio bado tunapambana, tunafanya kazi, sapoti yao wenyewe ndio inatufanya sisi tuendelee kuwepo, maana sisi bila wao si kitu yoyote. Na channel YouTube ni Gift la Queen, waende Insta hivyo hivyo, hilo hilo jina, wakienda Facebook hivyo hivyo, Telegram hivyo hivyo, yaani jina ni hilo hilo. Saa hii
Twitter.
situmii hiyo.
Okay.
Na saa hii hapa nyumbani kwetu hatutumii TikTok, TikTok haifanyi.
Yeah.
Yes. Ila kwenye hiyo mitandao yote ni Gift la Queen tu. Yaani akinitafuta mapema sana napatikana.
Haya bwana, huyo alikuwa ni Gift la Queen ambaye tulikuwa na mastori baadhi, na nafikiri umekielewa vizuri kila alichokiongea mwanaharakati huyu, mpambanaji huyu, mumama huyu hapa Gift la Queen. Mimi ni Adami, na mpaka hapo niseme nitakuwa nimetia nukta. Yeah, I mean a point. Tukutane tena siku nyingine bwana, na kwa mara nyingine kwenye TV yetu. Usinichoke bwana, nitaendelea kukuletea burudani mpaka uchoke mwenyewe. Kama hujasabu basi usisite kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia unaweza kulike, kushare pamoja na kucomment ili kuonesha upendo na support yako kwenye TV yetu. Bye bye.
Ili kupata habari moto moto na mpya kila siku, basi ungana nasi kupitia Junior TV Online. Kubwa kwa wote.